Karibu mpenzi mtazamaji wa Kyata Online kwa mara nyingine. Leo tutazungumzia biashara ya utumwa, na biashara ya utumwa ambayo tutakayozungumzia ni tofauti kabisa na ile ambayo tunazoea kusikia, aidha ile ambayo tulisoma shuleni. Shuleni tulifundishwa biashara ya watumwa. Wazungu walikuja kutoka barani Ulaya, wakaja Afrika, wakachukua Waafrika, wakawapeleka Marekani na mazao yake wakayapeleka Ulaya. Kwa hiyo leo tunakuja na biashara nyingine ambayo labda uliwahi kuisikia lakini hukuifuatilia kwa undani zaidi. Kwa hiyo tutakuzungumzia kuhusu biashara ya utumwa iliyoendeshwa na Waarabu na biashara ambayo ilichukua muda wa miaka zaidi ya 1000, miaka takriban 1300 Waarabu walifanya biashara ya utumwa wa Afrika, kuwatoa barani Afrika na kuwapeleka katika mataifa ya Kiarabu kipindi hicho. Na kitu hasa ambacho kimetugusa ili tuweze kuzungumzia biashara hiyo ya utumwa ambayo iliendeshwa na Waarabu ni kitendo cha kukatwa, kufanyiwa operation, tuseme operation, lakini kipindi hicho haikuwa operation kiuhakika. Watumwa wa kiume walikuwa wakikatwa korodani. Korodani tunaweza tukasema kwa Kiswahili rahisi walikuwa wakikatwa mapumbu wakati ambapo walikuwa wakifikishwa kwa wale ambao watakuwa wakiwamiliki, walikatwa mapumbu, kitu ambacho kiliwafanya wasiweze kuzaana kama tunavyoona Wamarekani weusi ambao walikuwa ni vizazi vya watumwa ambao walipelekwa huko na kuweza kuzaana, lakini wale ambao walipelekwa katika mataifa ya Kiarabu kitu ambacho kiliwasibu ni hicho ambacho walikatwa korodani ili wasiwezi kuzaana. Ndio maana unaona katika mataifa hayo watu weusi ni wachache sana. Kwa hiyo hiyo ni moja sababu ambayo itupelekea kuzungumzia aidha kukuletea mada kuhusu biashara hiyo ya utumwa ambayo iliendeshwa na Waarabu. Na ni watu kulingana na wanahistoria wanavyofahamisha ni Waafrika takriban milioni 17 ambao waliondolewa barani Afrika na kupelekwa huko. Kyata Online, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea. Naam, Kyata Online, kama tumevyokufahamisha ni watu zaidi ya milioni 17 ambao waliondolewa barani Afrika na kupelekwa katika mataifa hayo kitambo sana. Lakini biashara utumwa ambayo tulifundishwa mashuleni ni ile ya wazungu kutoka barani Ulaya, kutoka Portugal, Ureno, Ufaransa, Uingereza, nchi kubwa ambayo ilihusika na biashara hiyo ya utumwa. Walikuwa wakiingia barani Afrika, wanachukua Waafrika, wanawakusanya pamoja, wanaweka kwenye meli, wanawatuma Marekani, aidha wanakwenda pamoja Marekani huko katika visiwa kulima miwa, kahawa na kadhalika. Walifanya hivyo na walitumia miaka 400 pekee. Kulingana na vyanzo vya kihistoria ambavyo tulivyo navyo kwa sasa, ni miaka 400 ambayo ilitumika kwa kufanya biashara hiyo ya utumwa. Lakini ukiangalia upande mwingine, biashara ambayo iliendeshwa na Waarabu, biashara hiyo hiyo ilitumia miaka zaidi ya 1000 kuanzia karne ya 8 aidha ya 7 hadi karne ya 19, na wengine mpaka leo, japokuwa leo inafanyika ni kimagendo. Biashara hiyo iliendeshwa. Sasa jambo la kujiuliza, kwa nini utumwa ambao uliofanyika miaka 400 uzungumziwe sana na iwe ni mjadala mkubwa sana kuliko biashara ambayo iliendeshwa kwa muda wa zaidi ya miaka 1000? Hii nafikiri swala hili linaweza likajibiwa na wanahistoria, kwa nini kitu hiki kitokee kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo Waarabu walijaribu kuwafanya wazungu kuwa watumwa. Kuna baadhi ya wazungu ambao waliresist ni kabla ya hapo, waliresist, ndio maana ikawafanya Waarabu waweze kuingia barani Afrika na kuwafanya Waafrika baadhi kuwa watumwa. Kwa hiyo walipoweza kufanya jambo hilo, lilibidi wao waweze kushirikiana na viongozi wa koo, baadhi ya wafalme ambao waliweza kurubuniwa kwa kupewa labda zawadi kama vile chumvi, vitambaa, hariri na kadhalika. Vitu hivyo viliwarubuni wafalme kipindi hicho na kuweza kuwauza watu wao kutokana na vitu hivyo na kuwafanya kuwa watumwa. Na miongoni mwa masoko makubwa ya biashara hiyo kuna soko la Zanzibar. Tunafahamu Zanzibar ni soko kubwa ambalo ilikuwa ni watumwa kutoka bara, katika koo tofauti kutoka bara. Kuna wale ambao walitolewa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna wale ambao walitolewa Tanzania, Burundi, Uganda, walikusanywa pamoja Central Africa pamoja na kuletwa mpaka Zanzibar. Wengine Bagamoyo, Kilwa, kote huku walikusanywa Na kuuzwa kupelekwa katika mataifa ya Kiarabu. Na kulingana na vyanzo vya kihistoria vinakwambia kuna jamii ambazo zinafahamika zilichukuliwa kupelekwa huko kwa pamoja, ni jamii ya Yao, Makua, Chewas, na jamii hizo zinapatikana katika ukanda wa Zambia, Tanzania, Msumbiji. Tunaona kama ni mataifa ambayo yanapakana, manake kuna jamii ambazo zinaingiliana. Huyu anajikuta ni Mtanzania, huyu anajikuta ni Mzambia, lakini wote ni jamii moja, wote wanaweza kuwa ni Yao, ni Makao na kitu kama hicho. Na jamii nyingine ambayo kwa sasa ni mashuhuri na inafahamika vizuri ni jamii ambayo inapatikana Tanzania na hususan Dar es Salaam, ni jamii ya Wazaramo. Wazaramo pia walikuwemo katika mkumbo huo wa kupelekwa kwenda kuwa watumwa, waliuzwa sokoni Zanzibar huko na kupelekwa huko. Kwa hiyo walikusanywa kwa pamoja na kupelekwa huko. Na ukiangalia hata maumbile yao unaweza kabisa ukawapa utaifa. Hawa watu wanafanana na watu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hawa wanafanana na watu kutoka Burundi, hawa wanafanana na watu kutoka Uganda, kulingana na nyuso zao. Manake Zanzibar ni kisiwa kwa sasa. Ukiingia Zanzibar utaona watu tofauti, kama vile kuna tamaduni tofauti ambazo ziko pamoja, kama ilivyo kawaida ya visiwa vyote. Ukiangalia hata visiwa vya Amerika ya Kati, ni watu ambao ni tamaduni tofauti ambazo zimejikusanya pamoja. Kwa hiyo Zanzibar ilitumika kama kituo, soko na kuwasafirisha watumwa. Kwa hiyo walichukuliwa hapo na kupelekwa huko. Wengine, soko lingine lilikuwepo Misri, na soko hilo mwaka 1800 kama na 86 ilifikia kipindi hadi wafanyabiashara hiyo ya utumwa waliweza kujikusanya na kutunga sheria ambayo walifikisha mbele ya serikali, sheria ambayo ilikuwa ikiwalinda ili waweze kufanya biashara yao hiyo ya utumwa bila matatizo yoyote. Na watumwa hao waliuzwa katika mataifa hayo ya Kiarabu, kwa sababu tunazungumzia biashara hiyo iliyoendeshwa na Waarabu. Na vizazi vyao, baadhi wale ambao waliresist, ambao walinusurika na ile ya kukatwa korodani, tunaona wapo Yemen na mataifa mengine. Utaona kuna Waarabu ambao kama tunavyofahamu sio Waarabu, ni weusi, lakini utamjua kama ni Mwarabu labda kidogo nywele, aidha lugha anavyozungumza, utamsikia anavyozungumza Kiarabu ukajua kabisa huyu ni Mwarabu. Kwa hiyo ilikuwa kitu kama hicho, ndio biashara hiyo. Na watumwa hao walitumiwa katika sekta tofauti, na ya kwanza kabisa ilikuwa ni uchumi, kukuza uchumi, kwa sababu kulikuwa hakuna njia nyingine kiurahisi ya kuweza kupata uchumi, aidha kuwa kama kitega uchumi. Kwa hiyo watumwa hao ambao walikuwa hawalipwi kitu zaidi ya chakula, walichukuliwa kwa wingi na walifanya kazi katika sekta hizo tofauti, ujenzi, upishi, na kuna wale ambao walitumika kama viburudisho. Huo ni upande wa wanawake. Wale ambao walikuwa wakiwamiliki, wakiwanunua kwa kuwamiliki wanawake, walikuwa wakiwatumia kama viburudisho. Nafikiri nikiongea kusema kiburudisho unaelewa ni nini, bila ridhaa yake. Kwa hiyo walitumiwa hivyo. Kwa hiyo miaka ilikwenda hivyo na biashara hiyo iliendelea kushamiri na watu walijikusanyia pesa zao. Naam, unaweza ukajiuliza kwa nini biashara hiyo haizungumziwi sana katika historia. Ni kwa sababu tu kuna uhaba wa vyanzo, na vyanzo hivi bila shaka ni katika yale mapambano ya kupoteza ukweli katika historia, na vyanzo hivyo ni kutokana na sababu tofauti ikiwemo kupoteza kumbukumbu ili watu wasielewi kitu gani kilitokea. Lakini kuna baadhi ya vyanzo ambavyo vinafahamika vizuri na shirika la UNESCO linakuonyesha kabisa takwimu ni hizi, japokuwa ni chache, lakini vyanzo hivyo vipo vinaonyesha kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya kuonyesha hapo, wanahistoria kama Tidiane West Africa, Afrika Magharibi huko, ni mwanahistoria ambaye amefuatilia kwa kina kabisa historia hii ya biashara ya utumwa wa Waarabu walioendesha barani Afrika. Anakwambia kwa nini biashara hiyo haizungumziwi kama ilivyo hii ambayo iliyoendeshwa na wazungu kwa kipindi cha miaka 400. Anakwambia mojawapo ya sababu nyingine ni ushirikiano ule wa kiimani, wa kidini, kwa sababu ukiona Waarabu wanashabihishwa na Uislamu. Tidiane huyo mwanahistoria alizungumzia hilo mpaka kufikia kumzungumzia pia huyu mwanahistoria aidha msomi mkubwa katika jamii ya Kiarabu, aidha Kiislamu, anayejulikana kwa jina la Ibn Khaldun, ambaye alifahamisha kwamba jamii pekee ulimwenguni ambayo ni inakubali aidha inaridhika kuwa mtumwa Ni jamii ya watu weusi. Matamshi haya ya Ibn Khaldun ilileta mjadala mkubwa na kumchukulia kwamba jamaa huyu ni mbaguzi, jambo ambalo Tidiane alifahamisha ya kwamba sio kweli, kwa kuwa kuna wale ambao walijaribu kupambana na tuseme wakoloni hao wa Kiarabu na wazungu kama ilivyo kawaida, ila mwenye nguvu tu ndio huwa anashinda na sio eti mtu mweusi ndio anaridhika na kuwa mtumwa. Alikanusha hilo. Na tukizungumzia kuhusu safari ilivyokuwa ikipangwa haikuwa rahisi kabisa. Wakati huo hakuna usafiri kama leo tunaoshuhudia. Usafiri wa kipindi hicho ilikuwa ni farasi, ngamia, ilikuwa ni ngumu sana, na wagonjwa walikuwa wakifia njiani kwa mchoko na kadhalika. Watoto pia ilikuwa ni shida sana, walikuwa wakifia njiani. Na historia hiyo hiyo inafahamisha kwamba ni asilimia isiyopungua 30 watu walikuwa wakifia njiani kati ya mwaka 1869 na mwaka 1800 kama 92 hivi katika kisiwa cha Zanzibar. Sio mbali sana tukiangalia miaka hiyo, watumwa kati ya 25,000 na 50,000 Zanzibar walikuwa wakifanya kazi katika, aidha walikuwa wakilima katika mashamba ya karafuu.
Na katika karne ya 8 watumwa waliuzwa hadi Java, Indonesia sasa. Na hao ambao waliouzwa kwa mfalme huko walichukuliwa, wengine wakatolewa kama zawadi kwa mfalme wa China kipindi hicho, waliuzwa huko kama zawadi. Na tukirudi tena nyuma katika karne ya 8, katika kipindi cha uhalifa wa Abbas, kati ya mwaka 800 kama na 60 hadi 893, kitu kama hicho, ilikuwa karne ya 8. Kipindi hicho kuna watumwa weusi ambao walianzisha vuguvugu la mwamsho na kukataa kuwa watumwa. Kulikuwa na mapigano makubwa ambayo ilikuwa ni weusi ambao walikuwepo kipindi hicho na Waarabu ambao walikuwa wakiwamiliki. Ilikuwa ni vita ambayo inafahamika katika historia hiyo ya Waarabu kipindi hicho. Kwa hiyo kulikuwa na mengi sana ambayo yaliyotokea. Na wale ambao waliofikishwa huko ni shida tupo walizopata, na vita hiyo ili aidha mvutano huo, vurugu hizo zilifanyika katika mji wa Basra, Basra sasa ambayo inapatikana nchini Iraq, ndio ambapo kulitokea vurugu hizo, na walikuwepo weusi, na mpaka leo kuna baadhi ya weusi vizazi vyao ambavyo vinapatikana hapo. Kwa hiyo kitu ambacho tulitaka kukuonesha leo ni watu wengi ambao walichukuliwa kuwa watumwa zaidi ya milioni 17 na miaka zaidi ya 1000 ambayo iliendeshwa na Waarabu ukilinganisha na miaka 400 ambayo iliendeshwa na Wazungu. Utajiuliza tena kwa nini hatuna ushawishi Afrika na Waarabu, bali ushawishi wetu kwa sasa ni Wazungu. Ni kitu gani ambacho kilifanya hali hiyo iwe hivyo? Kwa hiyo ni kwako, jukumu lako wewe, unaweza ukatupia komenti yako kutuelekeza kile ambacho tunaweza kuwa tumekosea, aidha kutuunga mkono kwa kile ambacho tunaweza kuwa tumepatia. Ni katika kuendeleza utafiti na kuelewa swala zima hili la biashara ya utumwa ambayo iliendeshwa na Waarabu na ambayo haizungumziwi kwa wingi. Kyata Online, endelea kuwa nasi na usisahau pia kusubscribe. Tuna mengi ya kukuletea.